Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe namna unavyoweza kuishinda hofu. Hofu amekuwa ni adui mkubwa sana wa watu wengi, Wakristo wengi, ambao tumejikuta tunaishi maisha ambayo si ya kwetu na tunayaishi tu kwa sababu ya hofu. Lazima ujue kwamba kila mmoja wetu lazima akabiliane na hofu yake mwenyewe, lakini pia lazima akabiliane nayo uso kwa uso. Jinsi tunavyoshughulikia hofu zetu inatuamua sisi maishani mwetu tutakuwa wapi, tutaelekea wapi na tutafanya nini. Kwa sababu bila kushughulika na hofu yako, ina maana utakuta unaishi maisha ambayo si yale unayotakiwa kuyaishi au yanayoendana na kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kuna watu wengi leo wanaishi maisha nusu maisha au nusu maisha ya thamani kwa sababu ya hofu fulani iliyotokea kwenye maisha yao, wakashindwa kuchukua hatua. So nataka nikupe ukweli kuhusu hofu. Hofu ina njia ya kubadilisha mtazamo wetu kutoka kwa Mungu kwenda kwa shida zinazotuzunguka, lakini pia ina uwezo wa kubadilisha maungamo yetu kutoka katika imani na ahadi ya Mungu hadi hofu tunayoihisi. Kwamba ukiwa na hofu muda mwingine unapoungama ni kama unahisi Mungu hajakusamehe, lakini pia unakuta imani inaanza kuteteleka na unaanza kuacha kumwamini Mungu na kuanza kuamini kile unachokihisia. Lakini pia katika maandiko yote tumeamriwa tusiogope. Sababu ni nini? Ni kwa sababu tunapoogopa ina maana tunajitenga na ukweli wa Mungu kwenye maisha yetu. Lazima tujue kwamba Mungu siku zote yuko pamoja nasi hata kama muda mwingine hatumuoni kwa macho. Hivyo lazima tujue ahadi zake Mungu ni kwa ajili ya kutushindia hofu na kutuambia usiogope. Na kati ya neno ambalo lina idadi kubwa ni neno usiogope. Sasa unaweza kuwa na sababu ya kuogopa, lakini ukibadilisha mwelekeo wako utagundua kuwa una sababu kubwa ya kutoogopa. Yuko pamoja nawe, hatokuacha kamwe, ambaye ni Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako. Soma Kumbukumbu la Torati 31:6, nakwambia iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako ndiye aliyekwenda pamoja nawe, hatakuacha wala hatakuacha mpaka atakapokupa ulichokifanya. Lakini pia kusoma kitabu cha Mwanzo 28:15 anaonyesha kwamba Mungu atatangulia mbele yako, atakushindia. Lakini Kutoka 23 kuanzia 23 mpaka 28 anakwambia ataagiza malaika wako wakulinde, wakuongoze na mguu wako hautoacha usogezwe. Lakini tunapoona kwenye kitabu cha Yoshua 1 kuanzia 1 mpaka 9, Yoshua anaambiwa kwamba asiogope, awe na moyo wa ushujaa, atafute kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, na kila atakapokanyaga nyayo zake zitafanikiwa. Shida ya hofu zako kabla hazijakushinda, lazima uzishinde. Unaposhinda hofu yako leo, lazima ndipo utafanikiwa. Ndio maana Mungu alipowaleta Wamisri, amini wana wa Israeli kwenye Bahari Nyekundu au Bahari ya Shamu, aliweza kufanya hicho, akagawanyisha bahari na kuangamiza maadui, ili aoneshe kwamba kwenye maisha yako unapomwamini Mungu yote yanawezekana. Kutoka 14:13, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mnaowaona leo hamtowaona tena. Kwa hiyo kuna Wamisri wapo kwenye maisha yako ambao mpaka leo unawaogopa kwa sababu kuna vitu walifanya au kuna vitu wanafanya, lakini unakuwa unaogopa. Lakini kuogopa kwako ndio mlango wa kuwaruhusu ili waanze kukudhuru, lakini kutoogopa kwako ndio kukuogopa wewe na kuanza kuwa na mashaka. Lakini pia lazima tujue kwamba Yesu alisema juu yake mwenyewe kwamba mimi ndimi njia, ukweli na uzima, kusoma Yohana 14:6. Lakini kusoma Petro sura ya Petro wa kwanza 5:7 anakuambia huku mkimtwika Yesu fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujihusisha sana na mambo yetu. Kwa lazima tujue Mungu anajihusisha sana na anahitaji mambo yetu tumujulishe, tumshikilizishe. Lakini watu wengi huwa hatufanyi hivyo. Kumbuka Mola wako au Mungu wake Wako ndio mtengenezaji wa njia yako. Sasa nataka nikufundishe ungamo la leo litakaloweza kukusaidia kwenye mchakato mzima wa kurejesha kila chochote na kufungulia maisha yako yawe ni ya ushindi. Kitu cha kwanza, lazima ujue kwamba nina sababu ya kuogopa, lakini nina sababu kubwa zaidi ya kutoogopa. Hicho kitu ukijiuliza hapa duniani, na maana utaweza kushinda. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wakorinto 31:6 inakwambia iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiwaogope wala kuwahofia, kwa kuwa Bwana Mungu wako ndiye aliyekwenda pamoja nawe, hata kuacha wala hata kupungukia. Wakorinto wa 31:6. Lakini pia ikiwa Mungu alinifikisha hapa, atanipitisha katika haya. Hicho kitu ni kitu ambacho lazima ukijenge. Kama Mungu alinipitisha kwenye hili au kwenye haya, basi atanifikisha pale nakoenda. Ndio maana ukisoma Zaburi 23:4 anakuambia jinsi kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe ndiwe pamoja nami, na fimbo yako na gongo lako vyanifariji. Lakini ukiangalia ungamo la kweli, lazima ujue sababu ya kutoogopa. Lazima ujue una sababu ya kutoogopa. Kwa hiyo lazima ujue kwamba process yoyote ya kumpenda Mungu, kuishi maisha yake, kumtegemea na kuishi maisha bila hofu, haya mambo manne ukiyazingatia, mimi nakupa uhakika hautoacha kufanikiwa. Ndio maana jambo la tatu tukasema Mungu atafanya njia pasipokuwa na njia. Kusoma Zaburi 27:13 anakuambia ningevunjika moyo isipokuwa ningeamini kwamba ningeuona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Katika nchi ya walio hai. Kwa hiyo mimi mwisho wa mwisho, kwa kumalizia, nataka nikushauri hichi kitu. Lazima ujue kwamba je, ni kitu gani unahofia kwenye maisha yako? Kitu chochote unachokiogopa ina maana kitakuangamiza, lakini kitu chochote usichokiogopa ina maana kitakuokoa na kukufanikisha. So ningependa uzingatie hilo somo na namna ya kushinda hofu itaweza kusaidia. Lakini pia usiache kutuma maombi 12, kufuatilia vitabu vyetu na ushauri wetu ili uweze kupata matokeo mazuri. Asante sana. Be a shining star. Thank you for watching.